Mtazamaji, karibu ikiwa sasa hivi saa 6:06 saa zetu za Afrika Mashariki. Niko na waziri wa ulinzi Bwana Aden Duale. Tunazungumza mengi, tumesikia wananchi wanasema mengi. Kabla tuende katika rubaa za kimataifa, acha tumalizie na hapa pa Francis Mtalaki, na ambapo hoja imekuja kwamba KDF wanafanya nini Lamu? Wananchi wanasema wakati wa wao kuondoka umefika na waondoke Lamu, na vizuizi zile roadblock ambazo zina wanajeshi, wakati pia wanajeshi umefika waondoke katika vizuizi hivyo. Unasemaje Aden Duale?
KDF ni wa Kenya na Lamu iko Kenya, na tuko na bases kubwa huko Lamu County. Kwanza base kubwa sana baada ya Mtongwe inaitwa Manda Bay ni ya KDF, na hapa katikati tuko na bases zingine, na tunalinda bahari na tunalinda wavuvi baharini, na tunalinda samaki ya Kenya na tunalinda rasilimali ya Kenya katika bahari Hindi. So KDF si occupying force. So KDF haitoki Lamu, vile haitoki Nakuru, vile haitoki Garissa, vile haitoki Nanyuki ambaye ni base yetu ya pili kubwa kwa wanajeshi wa anga.
Wanasema kwamba uwepo wao unawatia wasiwasi wakazi wa Lamu.
So KDF tulienda kwa nguvu katika kaunti za Pwani, hasa kaunti ya Lamu, kwa sababu ya magaidi ambayo wamekuja kuhatarisha maisha ya watu wetu, wamehatarisha mali ya watu wetu, wamekuja kuhatarisha uchumi ya nchi yetu. Kwa sababu unakumbuka miaka nyingi kabla hatujaenda Somalia, walikuwa wanateka nyara watalii, walikuwa wamekuja katika misitu kubwa ya Boni Forest, wakaua watu wetu wengi sana katika Mpeketoni. Na ndio Kenya KDF kwa sababu ya kutuliza, kulete amani katika hiyo enclave ya Boni na Lamu na Bahari Hindi na pwani kwa jumla na upande ya mpaka Garissa na Tana River, tunafanya jukumu letu la kikatiba. Ya pili, sasa tuko na port kubwa sana, bandari ya Lamu. Na hiyo bandari ya Lamu ni bandari ambaye inaunganisha na itafanya biashara za nchi ya Ethiopia, South Sudan katika. Na ni infrastructure muhimu sana ambaye lazima wanajeshi wetu wa bahari, wanajeshi wetu wa angani na la ardhini lazima wanalinda. Ndio tuko na base kubwa sana sisi na hata partners wetu katika hiyo mahali.
Wacha nikupeleke Lamu, utaniwie radhi.
So na ndio pia tumepata vijana wengi, na mimi nafikiri alisema ndio lazima vijana wapate ajira. Vijana wasipopata ajira ndio wanaungana na vikundi vya ugaidi. Na ndio mimi naambia watu, ndio serikali ya Mheshimiwa William Ruto ikalete hii program ya Hustler Fund. Kuandika vijana wote kazi Kenya ni shida. Ndio paka tunataka tufanye hivi, wale ambayo wanaweza kukopa na wafanye, wako na talanta ya kufanya biashara wafanye.
Naam. Naam.
Ndio Hustler Fund imekuja na iko very successful. Na pia ningeambia wazazi na viongozi wa Pwani na Lamu na eneo jirani la Northern Kenya, tafadhali wachunge watoto wao wasiingie katika kikundi za ugaidi. Na ya mwisho ya kwamba Kenya Defence Forces, sisi tuko na kazi moja ya kulinda nchi na kulinda citizens na kulinda mali yao, na tuko Lamu kufanya hiyo jukumu. So msione hatukwenda Lamu sisi kama wananchi wengine kwa utalii.
Taka tusikize wakazi wa Lamu, tuwasikize wakazi wa Lamu, Aden Duale wenyewe wanasemaje. Tutoke Mombasa tuelekee Lamu, alafu tukija tuje tuzungumzie mengine yanayofungamana na majirani zetu wa Sudan, bila kusahau tenda belua la kisiwa kule cha Migingo.
Ikiwa ni chini ya muda mwaka mmoja sasa tangu serikali ya Kenya Kwanza kuchukua hatamu ya uongozi inaongozwa na Rais William Ruto, wa Kenya wamekuwa na matumaini mengi tu kuhusiana na uongozi wake Ruto. Pengine kwa leo tutaweza tu kujumuika na baadhi ya wenyeji kisiwani Amu kutuelezea utendakaji kazi wa Rais Ruto, wanaozungumzaje.
Alituahidi mambo mingi na hata moja hajatekeleza. Imebidi sasa wananchi waanze kumsukuma kufanya maandamano, ni kama ambao twamdhalimisha, kumkera. Hajatueleza kama serikali haina kitu, lakini afaa tueleze kulingana na bajeti yake. Atuambie serikali haina kitu, sijaweza kujisaidia. Akiingia mitini mpaka wananchi wafanye maandamano, kweli ako na tamaa kutusaidia huyo?
Ajua kitu kama ukiwezi, usimwambie mwananchi takufanyia, la, mwambie la, nikipata nitakufanyia. Lakini wewe kama ulisema mimi nitakapokuwa rais nitapunguzia bei za kula, na mpaka sasa mashallah hatutambui zipende zishushie. Kwa hivyo sisi hatuna matumaini kwamba vitu zitateremka. We mwenyewe serikali ulipoingia uliiona iko kwenye dharubu, na hatukulaumu la. We mwenyewe uliona hapa pahali nitaingia kutakuwa ni rahisi, kumbe mpagumu na wewe. Kwa hivyo vumilia mawimbi.
Gharama ya maisha si kwa sababu ya serikali ya Ruto, ni serikali yoyote itakayokuja na yoyote atakayokuja, hakuna gharama kupungua. Kwa hivyo ni mafuta kwanza, ni mafuta yateremke, basi vile vitu vyote vitakuwa viko chini, lakini kile naopigania unga unga, kwa hivyo na gharama yoyote, gharama.
Mauaji imezidi kushinda hata hapo awali, wakati walikuwa wajangili walikuwa wanaiba ile wakati ile saidi ile ingine na huku walikuwa hiyo amani tu ilikuwa, lakini wakati operation imekuja imekuwa worse. Sasa sisi tunaona hakuna kitu inatusaidia. Wakati operation imekuja, badala kutafuta wale wajangili wale wanafanya uhalifu, wanakuja kupiga wale watu wenye hawana hatia, wale wamama wajawazito na wale walemavu, watu wenye hawana hatia wanapata hao watu. So tunasema serikali yaangalie haya maneno.
Hii jambo ya operation tangu ikuje, hakuna usalama ambaye imepatikana. Ile jambo ambayo inaongelea Saidi Kindani, naambia Aden Duale ya kwamba hii barabara yetu ya kutoka Lodwar mpaka Kitale, utaenda hapa salama, ukifika tu Lokichar hakuna usalama utakuwa naye, unakuwa na uoga. Je, mimi nauliza serikali ya Kenya, kama hao Wapokot na Waturkana walikuwa hawezi maliza mzozo yao, sisi madriver ambao tunauliwa kila siku kwa hii barabara, ikiwa mimi ni mmoja wa madriver ambao na sisi tunauliwa, tuko na bunduki sisi, tuko na mbuzi tumebeba kwa gari, sisi tunabeba wanadamu, hakuna mbuzi ambayo sisi tunabeba. Ile hali ya operation iko na watu wanauliwa, hakuna usalama iko. Ninaomba afadhali hata hapa awali wakati operation ilikuwa hakuna, watu walikuwa wanakaa na amani, ingalawaje hata walikuwa na raid, wanaenda kwa machifu. Machifu wakati hiyo walikuwa wanakamatwa, machifu wanatambua wale walioenda kuraid huko, wale wana raid Waturkana wakaenda kuraid huko Pokot, watu wanaenda wanakamata chifu. Chifu anatambua, anasema ni familia ya fulani.
Kama hii maneno hii mzozo hii iko Turkana na Pokot haiwezi isha wakati huu. Meaning kuna wanasiasa wako ndani kwa hiyo operation hii. Kwa sababu wakati huu ya Ruto wanasema nje president ya hii Kenya ametuma jeshi hapa hivi kati ya Turkana na Pokot, lakini mpaka saa hii hakuna kitu imefanyika. Mashambulizi ni yale yale, watu wanazidi kupoteza maisha, yaani wananchi wanazidi kupoteza maisha, hakuna tofauti. Ile kitu mimi ningependa kuambia Ruto na hawa nini wake, hawa watu wake wa security hawa, tunajua hii kitu kuna siasa ndani, na kama hakuna wakati ambayo utaambia watu ati nitatuma jeshi, na ukiambia watu hivyo si watatoroka mapema. Sasa ile kitu ningependa kuambia hawa watu wa nini Aden Duale na Kindiki, kama kuna maana ya siasa iko ndani ya hii operation, please tunaomba mjitoe, muachane tu na hii kitu, Wacheneni na hao wanasiasa waendelee na hii kitu hii. Wanasiasa kutoka Turkana, wanasiasa kutoka West Pokot, ani Baringo, ani Samburu, wacha basi wakuje pamoja, kwa sababu hawa sasa ni kama ndio wako na maisha ya watu kwa mkono wao. Kwa sababu kama government inaingilia na forces na last defense forces ambayo ni KDF na hakuna kitu imefanyika, meaning ni wanasiasa wako ndani ya hii kitu.
Je, sasa hawa waliokufa na waliouawa compensation itakuwa namna gani? Ng'ombe pia zile zote ziliweza kuibwa, serikali watacompensate kwa njia gani tena? Maana kuna hii short term ya operation na kuna long term ya compensation, na hata kufanya hiyo operation area kuwe open up, kuweka mabarabara, kuweka mashule, na serikali wana mpango gani?
So swali yangu kwa Kindiki ni kwa Duale ni mbona serikali isitulinde kwa mashamba yetu na tuendelee kufanya mambo na kilimo, badala sisi tunakuwa squatters kwa ardhi yetu?
Tangu nchi ipate uhuru, sisi Wasamburu hatujawahi kuwa refugee. Sasa hii tumeona tumekuwa refugees. Ni nini unafanya kama waziri wa defense ambayo umepewa mamlaka na wananchi wa Kenya uwe mtu wa kuwalinda?
Wakazi wa eneo hili wanasema kwamba japo operesheni inayoendeshwa katika kanda ya kaskazini mwa bonde la Ufa inalenga kuondolea mbali visa vya wizi wa mifugo na utovu wa usalama, bado operesheni hiyo haijasaidia pakubwa, kwani bado mauaji na wizi yanaendelea kutekelezwa katika eneo hili, wakiitaka serikali na vikosi vya wanajeshi vilivyotumwa katika eneo hili kubadilisha mbinu.
Amani, lakini sisi hata sisi wenyewe hatuhusishi. So hii kitu ni mpaka viongozi ya ground, local leaders, kwanza MCA ndio wako ground, wale wazee, kina mama, vijana, viongozi ya makanisa na pande zote, sisemi upande moja, wakishikana sasa kule ground. Kwa hivyo hii pesa nataka tu kuappeal kwa serikali kuu ya kwamba hii pesa ambayo wanatumia kwa mandege kusungukia ati hapa na pale na mambo ya operation, wacha walete hizo pesa ground, walete hizo pesa ground, tumpe hao wazee wa amani kwa upande zote, Pokot, Marakwet, Turkana na viongozi ya makanisa na MCAs wawe empowered kufanya mambo ya amani. Lakini ati wanatoka Nairobi na ndege na kupangana mambo ya nani atatangulia ndege number 1, number 2, number 3 kwa sababu ya time ya ndege hiyo, hakuna amani hapo. Mimi nimekuwa kwa siasa hii ni miaka yangu ya 35 katika siasa. Niliingia 92 na bado niko na mimi ni mzee, nimekuwa chairman miaka 20 ya Pokot County Council.
Hayo ni baadhi ya maoni ya wakazi wa kaunti ya Pokot Magharibi ambao wanaitaka sasa serikali kufutilia mbali operesheni hii na kuwahusisha wazee katika mazungumzo ya kuleta amani katika eneo hili. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa.
Na bila shaka nafikiri Waziri Aden Duale ameweza kusikia kilio chake. Wananchi wanasema wanajeshi wapo pale, wamepelekwa kwenda kusaidiana na maafisa wale, lakini nasema kwamba afueni bado haijapatikana na waelewi kama ni siasa, na kama ni siasa, je, wanashindwa siasa hii haiwezi zimwa na kikosi cha jeshi? Kwa sababu ukiangalia barabara kama anasema Lodwar mpaka Kitale kufika Lokichar kupitiki, hali si shwari zaidi. Umelisikia hili kwako, unalijua, na kama hujalijua unawaahidi nini hao wananchi waliozungumza?
Kwanza mimi nataka niseme barabara ya Lodwar Kitale mpaka Lokichar, na waniangalia kwa macho, hiyo barabara inapitika na tumeweka roadblocks za kutosha ya wanajeshi. Na mimi nataka niwashua, si madriver pekee, wa Kenya wote, na sio barabara pekee, katika hizi 6 counties ambayo tuko na operation, barabara zote zimefunguliwa. Sasa tunataka, tumepeleka engineering team yetu, zitakuwa zinapitika, biashara zitaendelea, shule zitafunguliwa, wananchi watakuwa na amani, lakini wawe na subira. Hii ni shida ambaye ilishinda kutatuliwa na serikali ya hayati Kenyatta, Ya ati mzee Kibaki, mzee Moi na mpaka serikali ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Lakini sasa tuna nia, tuna njia na tuko na si pekee kusuluhisha na kutafuta wahalifu pekee. Tunataka lazima tuwe na Marshall Plan katika hiyo eneo kaunti 6 ili watoto warudi. Najua wale wazee wa Samburu wale hiyo wanasema ni kweli, katika zile eneo ambayo wanafanya mashamba ziko na rutuba nyingi, ndio zinashikana na zile valleys na gorges, ndio wale wahalifu wanajificha. Hata tumepeleka huko vikosi maalum la wanajeshi na la polisi na equipment ya kutosha. Mimi nataka niwahakikishe ya kwamba, na wanasema tuongee na wanasiasa. Wanasiasa walikuwa miaka hii zote wakaongeleshwa na serikali zote, na tunawachia Wizara ya Interior, kitengo ya Provincial Administration na National Integration and Cohesion Commission. Kuna zile vitengo ambayo wameundwa ya kuunganisha na kulete viongozi waongee. Hiyo itaendelea. Lakini Kenya Defence Forces kikatiba tumeenda huko, sasa tumeanza kujenga mashule, tumeanza kurenovate mashule. Tutaifanya shule ambayo itakuwa na bweni na boarding school. Tuko na plan na baadaye tunalete a comprehensive Marshall Plan katika National Security Council na Cabinet, ili serikali ya Mheshimiwa Ruto iwe na mipango ya kulete jawabu ama address maneno ya vijana ambaye katika hiyo eneo hawaendi shule, hawana kazi, mambo ya kujenga dams, mambo ya kujenga shule nyingi, mambo ya kufungua barabara na kuleta economic activity katika hiyo eneo.
Naam.
Si jambo moja, si kumeza tu Panadol alafu nataka mtu ambaye yako na kansa atibike. Hii ni systematic problem ambayo imekuwa mingi. Wale wahalifu wako wameshikana na wafanyabiashara wenye mabuchari, wakiba hizi ng'ombe wanapeleka wapi?
Naam.
Mpaka Nairobi tunachunguza na tumepata majina. Kuna wale wazee wa dini ambaye wanapaka mate na wanapaka mafuta hao vijana wakienda kuiba ng'ombe na kuua watu na kuchukua mali ya watu. Kuna wanasiasa ambaye pia tunashuku wako ndani. Haya yote kitengo ya DCI, kitengo ya National Intelligence Service, kitengo ya Interior wanaangalia. Sisi kama Kenya Defence Forces hata tukishika mtu hatuna vipawa ya kupeleka hawa kotini ama polisi. Tunapatia kitengo ya polisi na DCI. Lakini sisi ni kuhakikisha kwamba mhalifu hawezi kupata nafasi ya kuua, kupora na kuleta insecurity katika eneo hiyo.
Wanafanya kazi yao.
Na mimi nataka niwaambie, hii serikali iko tofauti. There's a big difference. Wale wahalifu watafute biashara nyingine, na wale walikuwa wananunua ng'ombe kutoka kwao watafute soko nyingine. Hii itaisha.
Naam, kuna swali nitakuuliza kabla tuelekee kwa majirani zetu kwamba kuna mpaka ule ambao upo katika ndugu zetu kule Nyanza ambao wanapakana na Uganda, kitendawili kile cha Migingo, Aden Duale, nafikiri umelikisikia tangu ukiwa mbunge.
Yes.
Na sasa hivi wale wavuvi wanahangaika paka kesho. Mmeshindwa kupata mwafaka kati yenu na nchi ya Uganda?
Hii shida ya Migingo ni shida ambayo imekaa na sisi. Ni kama tu hii ya wahalifu wa bandit ya North Rift. Lakini hii ya Migingo nafikiri serikali ya Mheshimiwa Kibaki na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta walianzisha mipango na joint committee ya nchi mbili zote ili kusuluhisha maneno ya mpaka. Shida ya hiyo Migingo ni mpaka. Waganda wanasema msikuje kwetu kuvuna samaki, part of Migingo, na Kenya wanasema Migingo ni yetu. So nafikiri kama nchi jirani ambayo tuko na uhusiano mzuri sana na serikali ya Rais Museveni na serikali ya Uganda, nafikiri ile inabaki sasa ni kuharakisha kutafuta hiyo suluhu.
Naam.
Ni mpaka iko wapi. Ya pili nafikiri pia ni mzuri katika ile njia mzuri ya East Africa Community na uhusiano mzuri.
Ya kwamba nchi zote mbili kupitia wizara za mashauri ya nje na jumuiya ya Mashariki ya East African Community Ministers wakae chini na wasuluhishe hii aibu kidogo kidogo ya Waganda kushikwa, Wakenya kushikwa na polisi zetu za nchi mbili.
Jumuiya ya Afrika Mashariki,
Nafikiri ni jambo ambayo inaweza kusuluhishwa, ambayo hata haihitaji nguvu ya wanajeshi.
nguvu za kutumiwa na wanajeshi. Naam.
Nafikiri hatuna space huko sisi.
Semi kitu Aden Duale, nafikiri kwamba tuko na majirani zetu ambao ni Sudan. Umeona kwamba kinachoendelea, hali si shwari katika nchi yao, na kama unavyojua kwamba una wawakilishi wako pia kule ambao wapo ambao wanawasaidia na Intel anawaambia. Pengine kutueleza hadi kufikia sasa ni mambo gani ambayo umeweza kupata kutokana na vita ambavyo vinaendelea kule Sudan, na sisi kama Wakenya, je, tuna usaidizi wowote ama tumejipanga vipi katika mipaka yetu ya mataifa hayo mawili?
Kwanza hatuna mpaka na nchi ya Sudan. Tuko mpaka na South Sudan. Lakini yale yanafanyika katika nchi ya Sudan ni very unfortunate. Civilians wengi wamekufa na mali nyingi zimeharibiwa, na katika wakati huu tangu jana, kabla ya hiyo ceasefire ya masaa 24 ambayo wamekubali, watu zaidi ya 200 wamekufa. Maisha imezorota huko sana, watu hawatoki manyumba, stima hakuna, maji hakuna, vita imefika katika ndani ya mahali raia wanaishi, civilian population. Na nafikiri jambo la kwanza ilipofanyika Jumamosi iliyopita, Kenya kama nchi ambaye ni anchor state, ni regional peacekeeping country, nchi ambayo iko na stability, Rais William Ruto alichukua ujukumu ya kuita mkutano ya viongozi wa IGAD, heads of state and government, virtually, na wakajadiliana kikamilifu shida ambayo iko katika nchi ya Sudan, hasa miji ya Khartoum. Na wameamua kwa kauli moja ya kwamba wamemteua Rais William Ruto, Rais wa Djibouti na Rais wa South Sudan, wafanye mpango juu chini, wapige simu na kama hata ni kufika katika Sudan wafike. Na nafikiri ceasefire hii ikiendelea, sisi wanajeshi na security sector tutaenda huko tuangalie hali vile iko na tuone kama iko sawa kwa rais kuja, marais kuja, na wataenda. Lakini ningeomba viongozi watatanishi wawili, Major General Jemedari Burhan na mwenzake wa RSF Hemedti, waangalie maslahi kubwa ya wananchi na nchi ya Sudan, kwa sababu sasa unajua hii what is happening in Sudan ni muhimu kwa Kenya, kwa sababu lazima tuiangalie, kwa sababu tuko na shida mingi. Somalia haikai vizuri, South Sudan tuko na shida kidogo ya ile implementation ya ile peace agreement, tuko DRC pale kuna conflict huko Eastern Congo mahali majeshi yetu wako. Juzi juzi kulikuwa na shida katika Tigray region ya Ethiopia. Na sisi kama nchi ambaye ina angalia majirani zake, tungefurahi sana hii tupate suluhisho ya kudumu na ya haraka katika mzozo wa Sudan. Rais halali usiku na mchana kupiga simu, kuongea na viongozi wa dunia ikiwemo Secretary of State, UN Secretary General, marafiki zake, majirani, ili tupate njia ya kuhakikisha kwamba mandugu zetu na madada zetu wa Sudan kwa haraka wamepata suluhu na wamekuwa na nchi ambaye inajipanga kuimplement ile democratic transformative agenda they had it.
Na bila shaka nafikiri ameweka wazi Aden Duale kwamba kwa hivi sasa endapo kama utaweza kuona jeshi la Kenya Sudan, kwa ni kwenda tu kuangalia hali ilivyo ili kuweza kutoa go ahead ya kwamba kama rais atahitajika kufika afike, lakini kwa hivi sasa si kwamba watakuwa kikosi cha jeshi kinaenda moja kwa moja.
No, hatuendi kabisa, hatuendi Sudan. Ile ni ile tu wanaitanga kwenda kufanya surveillance na recce Kuhakikisha kwamba Commander in Chief of the Kenya Defence Forces anakwenda mahali ambaye kuna usalama, na si yeye pekee, kwa sababu anaenda na rais wa Djibouti, rais wa South Sudan, na nafikiri nchi hizo zingine pia hawa wanafanya ili tuhakikishe kwamba airport iko sawa, nchi iko sawa na maisha ya viongozi na marais haiko hatarini.
Naam, bila shaka tutakuja kuzungumza mengi kuhusiana, ametaja tu DRC Congo kwamba kuna wanajeshi wetu wako kule, na pia tutazungumza kitendawili cha Somali, lakini nataka nimpe nafasi Michael Mutinda azungumze nasi kwanza ili tuweze kusikia wakazi wa maeneo hayo nao wana pia kusema. Michael Mutinda, karibu.
Naam, Rashid, kama ulivyosema ni kweli, niko kaunti ya Makueni hapa ambapo licha ya kuwa kuna visa hivi vya kutokuwa na usalama moja kwa moja katika eneo hili la Makueni, lakini wakazi wa kaunti ya Makueni wanaathirika kwa njia moja au nyingine wakati visa hivi vya mashambulizi na hususan ya kigaidi yanapotokea, kwa sababu kuna vijana, kuna watoto wa kaunti ya Makueni ambao wametoka katika eneo hili la Makueni na wako katika maeneo yale kama walinda usalama ama wanajeshi, na ambao mara kwa mara wamekuwa wakiathirika. Mwezi wa pili, afisa mmoja wa jeshi la taifa la Kenya aliweza kuuawa katika maeneo yale ya kaskazini mwa nchi na akazikwa hapa kaunti ya Makueni. Na vile vile mwezi wa pili, mwezi wa kwanza kulikuwa na vijana wawili waliokuwa wanafanya na kampuni ya maji katika eneo la Garissa, waliweza kuuawa na mashambulizi ya kigaidi. Kwa hivyo ni masuala ambayo yanaathiri kaunti hii ya Makueni na maeneo mengine kwa njia moja ama nyingine. Wacha tusikie maoni ya wakazi wa kaunti hii ya Makueni kuhusiana na swala zima hili la hali ya usalama na hususan katika maeneo ya Northeastern. Labda serikali ifanye nini ili kumaliza matatizo haya?
Kwa jina ni Joseph Mutisia kutoka Makueni. Na kama sisi watu wa Makueni tumekuwa tukiathirika sana kwa sababu watu wetu wanakufia huko wenye wanafanya kazi na maaskari wetu. So mimi chenye naweza ambia serikali, kama itawezekana watumie askari wa huko na majeshi wa huko, yani wachague, kwa sababu wao wanajua huko vizuri, kwa sababu inaonekana huku kuna vitu haiendelei, kwa sababu wanatuma ni kama kuna mtu ako behind hizo vitu na ako na nguvu. Kwa hivyo watumie askari wa hapo na wanajeshi wa hapo, hii kitu watapambana nayo. Hata hivyo tuache, kwa sababu tukisema hii mambo ya Kavendo, wale askari ni wanakufa na wanakufa huku kwetu, na wanatuma mahali maybe hawapajui vizuri, na maybe wale wako huko wako protected. Kwa hivyo askari watumiwe wa huko, na ikiwezekana wachukue hizo bandits, wasifanye nini, askari pia wale watakumbali ili waweze kupambana. So hiyo ni maoni yangu.
Asante. Tusikie mwingine hapa, mwanadada hapa, labda maoni yako ni yapi? Uanze na jina ukimalizia.
Kwa majina anaitwa Agnes Mwende kutoka hapa Makueni. Maoni yangu ni kuwa hawa maskari wetu wakati wametumwa huko vitani, mara mingi huku kwetu tunaletewa tu mahiti. Kusema ukweli, serikali tutakuwa tunakubali tu kuletewa mahiti, lakini hatuletewi compensation fee ya hao askari wenye wameweza kuumia katika line ya kazi. Kuna wengine ambao wamepata disabilities. How is the government imejiweka tayari aje ili kuintervene about disabilities, alafu to the families wamecompensate aje? Askari wetu pia huku nyumbani unapata maaskari wanakaa kwa manyumba ambayo ni mbaya. Serikali tunaomba ya kwamba muhakikisha hao maskari wetu wanaishi mahali pazuri na wanakuwa wako prepared mentally na ile kazi ambayo wanafanya. Asante.
Na asante Rashid, hivyo ndivyo hali ilivyo kwa sasa. Tunakwenda mapumzikoni, alafu baadaye Rashid Abdalla ataweza kurudi akupee yale ambayo tumekusanya kwa ajili ya taarifa za saa 7 na aendelee na mjadala.